Ukiwa unaimba unatulia. Our school Koreshi is good for us. We have prosperity in our school. We need you, God, to bless our school. We depend on you, dear God, to bless our school. Wimbo mzuri, wimbo mtamu, badala mmetabasamu, mmefurahia, mpaka mnakuna kuna tu mara huku, mara kichwani, mara meno, mnakata kata kucha meno. Eh? Haya, be attention. Be attention. Hadithi hadithi. Alikuwepo. Unanisikiliza vizuri, unaangalia huku mbele. Wewe acha kuchezea maji. Hadithi hadithi. Alikuwepo mama mmoja. Huyo mama akaolewa kwa baba mmoja. Alipoolewa kwa baba mmoja, akamkuta yule baba ana mtoto mwingine. Sawa, yule mmoja alikuwa anaitwa Mainda. Alikuwa anaitwa nani? Mainda. Ehe, alipokuwa anaitwa Mainda, alafu alipoolewa kwa yule baba akazaa mtoto mwingine. Akamwita nani? Mau. Akamwita nani? Mau. Yule aliyemkuta yule baba alikuwa anaitwa nani? Mau. Wale watoto walikuwa tu wanapendana, Mau na Mainda wakawa wanapendana, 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 wewe wenyewe wanajua ni nini? Ni ndugu. Walikuwa wanajua ni nini? Walikuwa wanajua ni nini? Ndugu. Wakawa wanajua ni ndugu. Kwa wale watoto wakawa wanapendana. Baadaye ikafika muda wa kwenda shule, wakaandikishwa shule, wakawa wanaenda shule wote. Mau na Mainda wakawa wanaenda shule, sawa eh? Yes. Wakirudi wanapewa chakula, wanakula kwa pamoja. Yule mama akawa anamuonyesha upendo hata yule mtoto aliyemkuta, hata baba yake akienda kazini akirudi anakuta furaha inaendelea, sawa eh? Mmoja baba yake akaenda kufanya kazi sehemu ya mbali. Sehemu ya wapi? Alipoenda kufanya kazi sehemu ya mbali, akamwacha Mainda na Mau na mama yao. Mainda na Mau na nani? Na mama yao. Akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi, akarudi. Aliporudi akakuta tu wana furaha, wanaendelea vizuri, wanaishi vizuri. Sawa eh? Yes, madam. Baadaye yule baba tena akaondoka tena akaenda tena kufanya kazi kule kule sehemu ya mbali. Sawa eh? Yes, madam. Alipoenda kufanya kazi kule sehemu ya mbali, kumbe mama yake na Mau, kumbe alikuwa anamchukia nani? Mainda. Alikuwa anamchukia nani? Mainda. Ila alikuwa anamchukia moyoni, alikuwa amuonyeshei wazi. Wala hata baba yake alikuwa hajui kama anamchukia. Sasa yule mama yake na Mau akachemsha maji jikoni. Akachemsha maji yakatokota, yakatokota, yakatokota. Siku yake akawapikia chakula kitamu kizuri, wakala wakafurahi. Yule Mau akamuuliza mama yake, mbona mama leo umetupikia chakula kitamu? Akamwambia yeye, mwanangu, nimewapikia chakula leo kitamu mle mfurahi. Sawa eh? Kumbe mama yake na Mau alikuwa na jambo lake moyoni. Sawa eh? Maji yale yakatokota, akatoka, akamwambia sasa mama, mbona haya maji hautoi? Leta basi tuoge, yale maji yameshachemka. Mama yake anamwambia haina shida, baadaye tutaoga. Sawa eh? Ikifika usiku nitawaogesha. Pale maji akaendelea kutokota, akaendelea kutokota, akaendelea kutokota. Kaa vizuri unisikilize hadithi yangu. Akaendelea kutokota yale maji, akaendelea kutokota. Halafu baadaye yule mama yake Mau akamwambia sasa ni muda wa kulala, watoto njoneni muoge. Akamchukua Mau na nani? Ah, kumbe hatuko pamoja eh. Akamchukua Mau na nani? Akamchukua Mau na Mainda akaenda kuwaogesha. Alipowaogesha akawapa kile chakula kizuri alichowapikia, akamwambia nendeni mkafanyeje? Mkalale. Wakaenda kulala. Walipoenda kulala kina Mau na Mainda, imefika usiku wa manane. Mama yake akaenda taratibu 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 taratibu, akamnyanyua yule mtoto. Amezoea Mainda anamlaza hapa, Mau anamlaza hapa. Kumbe siku hiyo wamebadilishana sehemu ya kulala, wamebadilishana sehemu ya kufanyaje? Ya kulala. Kwa hiyo kazoea Mainda analala hapa na Mau analala hapa. Kwa hiyo akaenda akamchukua Mau, akajua yeye mbeba nani? Mainda. Alijua amembeba Mainda, kumbe amembeba Mau mtoto wake. Akaenda alipomchukua yule Mau akafika na mdumbukiza kwenye yale maji ya moto. Akafika na mdumbukiza kwenye nini? Yale yaliyokuwa yanachemka. Yule Yule mtoto Mau akateketea kabisa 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 kabisa. Umeelewa watoto wazuri eh? Yes. Yule na baba alipokuwa anafanya kazi, moyo ukawa unakataa, anajiuliza nyumbani kuna nini, nyumbani kuna nini? Yule mama baada ya kumdumbukiza yule mtoto, muda umeenda, muda umeenda, muda umeenda, kumekucha, akaamka Mainda. Mainda alipoamka mama yake kumuona akasema, Mungu wangu, nimeua mtoto wangu kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa yule mama alijua amemuua nani? Mainda.
Mainda.
Kumbe amemuua nani?
Mau.
Mau. Mvua hiyo ina.
Hey,
Haya, sit down. Mvua njoo Katarina njoo. Mvua njoo Katarina njoo. Mvua njoo Katarina njoo. Mvua njoo Katarina njoo. Haya, sit down, mvua imeisha. Ehe. Halafu sasa yule mtoto alipokuja akamuuliza, mama, Mau yuko wapi? Haya, kelele kaa chini.
Kaa chini, sikiliza mwalimu.
Weka vidole mdomoni.
Hey, Anton, Anton. Sikiliza madam kule. Sikiliza madam.
Mdogo wangu yuko wapi? Yule mama ndio kukumbuka kumbe kaua mwanae. Akaanza kulia, nimeua mtoto wangu kwa mikono yangu mwenyewe. Nimeua mtoto wangu kwa mikono yangu mwenyewe. Majirani wakaja. Walipokuja majirani wanamuuliza nini? Analia tu, anasema nimeua mtoto wangu kwa mikono yangu mwenyewe.
Gela, gela.
Nimeua mtoto wangu kwa mikono yangu mwenyewe. Nimeua mtoto wangu kwa mikono yangu mwenyewe. Basi walipokuja akawaelezea kisa. Akaambia hivi na hivi, akawaelezea ilivyokuwa. Sasa yule baba na yeye kule moyo ukakataa. Nyumbani kuna tatizo gani? Nyumbani kuna shida gani? Yule baba akaacha biashara zake, akaacha kazi zake, akasema ngoja tu mimi niende nyumbani. Alipofika tu nyumbani akakuta watu wamejaa hivi, hajafika nyumbani akakuta watu wamejaa wengi.
Hey, you.
Nyumbani kuna nini? Alipofika akamwambia karibu, tulia, tutakwambia kilichotokea. Wakati anamwambia kilichotokea, akatokea bibi mmoja. Yule bibi alipokuja akasikiza, kwani hapa kuna nini? Wakamwelezea ilivyokuwa. Walipomwelezea ilivyokuwa, yule bibi akamwambia basi haina shida, umeua kwa mkono wako mwenyewe, ni bahati mbaya imetokea, tulia, haina shida. Yule baba alipokuja, yule mke wake alipomwona tu yule baba amekuja, naye akazimia pale pale akafa.
Quiet, Yusufu.
Alipokufa yule mama, kwa hiyo amekufa mwanae na mama yake, sawa eh? Kwa wakati mmoja. Wakabaki yule nani? Mainda, ambao Mainda na yeye ni wa mama mwingine. Kwa hiyo yule alikuwa ni baba yake tu. Kwa hiyo yule Mainda imekaa pale, yule baba alipofika kaelezewa, alipoelezea naye akazimia. Alipozimia ikabidi wachukue nguo wakampepea, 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 akapata fahamu. Alipopata fahamu, msiba ukaendelea, wakazika, ikabidi wachukue ile mifupa yule mtoto aliyedumbukizwa, yule Mau aliyedumbukizwa kwenye pipa, wakachukua ile mifupa wakaenda kuzika, wakazika na mama yake. Walipomaliza kuzika, sasa ikabaki sasa yule baba ataendaje kufanya biashara na ana mtoto yule mwingine Mainda. Mainda tabaki na nani? Yule bibi akasema haina shida, wewe nenda ukafanye biashara, mimi nitabaki naye. Sawa watoto wazuri eh? Yes. Yule bibi akamchukua yule Mainda akaenda kuishi naye. Mainda akakua, akasoma, akawa mtu mkubwa, baadaye akawa waziri. Alipokuja kuwa waziri akamsaidia baba yake, akamsaidia na yule bibi kizee aliyomtunza, akawasaidia na jamii yote aliyokuwa anaishi nayo. Umesikia watoto wazuri eh? Ndio. Ehe. Sasa niwaulize watoto wazuri, hadithi yangu umeisikia. Hadithi yetu imetufundisha nini?
Tuwe na roho mbaya.
Eh? Eh? Hadithi inatufundisha tusiwe na chuki moyoni mpaka tukaua watoto. Sawa eh? Yule mama alitakiwa mwambie yule baba kwamba mimi huyu mtoto simpendi. Mimi huyu mtoto simfanyeje? Simpendi. Akishamwambia simpendi, na maana yule baba angejua namna ya kumtunza yule mtoto wake. Lakini alikaa nalo moyoni, kumbe anamchukia yule mtoto mpaka kaua mwanae mwenyewe. Yule aliyekuwa amemkusudia kumuua, yeye akabaki. Akaishi vizuri, akasoma, akawa na maisha yake mazuri. Kwa roho mbaya.
Na upendo. Tuwe na nini? Tunatakiwa tuwe na nini? Tunatakiwa tuwe na upendo. Tupendane tunapokuwa hapa shuleni, tufanyeje? Tupendane. Tunapokuwa hapa shuleni tufanyeje? Tupendane. Tukiwa hapa shuleni tunafanyaje? Tupendane. Sana hii sauti wanatoa sauti huku upande hawatoi sauti. Tukiwa shuleni tufanyeje? Tukiwa shuleni tupendane. Hivyo hivyo tukiwa na nyumbani tufanyeje? Tupendane. Tunawapenda wazazi wetu, tupende kaka zetu, tupende dada zetu, tupende bibi zetu, babu zetu na wote tunaoishi nao tufanyeje?
Tuwapende.
Tufanyeje? Tuwapende. Usimchukie mwenzio mpaka mnaanza kupigana. Na waonaga darasani mnaanza kupigana, mnaanza kufinyana. Hiyo ni tabia mbaya. Ni tabia gani? Mbaya. Yule mama alichukia, akachukia, akachukia mpaka akamuua mwenzie. Hiyo ni tabia nini? Mbaya. Alafu sikilizeni niwaambie watoto wazuri. Ukitoka shule, ukitoka wapi?